Kwa sasa tunamshukuru Mungu toka ndugu yetu mzee wetu hayati Bernard Camillus Membe ilivyotangulia katika haki ya, sasa inatimia mwaka mmoja na tangia ametutoka, ametuachia mambo mengi. Kuna mambo mengi amefanya katika taifa letu, mengi mno amefanya katika taifa letu, na kuna mambo mengine ambayo ametuachia ili sisi tuendeleze. Lakini kikubwa ambacho ametuachia sisi watu wake wa karibu, kwa sababu kama mimi hayati Bernard Membe nimefanya kazi naye kwa karibu, nimefanya kazi kwa miaka mingi sana, nipo karibu naye sana katika shughuli mbalimbali. Ni kwamba ametuachia kuwa tuwe wamoja, tuwe wamoja, tuwe tunasameheana tunapokoseana, tusiwe watu wa visasi, tusiwe watu wa kuzungumziana mambo ambayo si sahihi, si ya kweli. Na ametuachia tuwe wazalendo katika taifa letu la Tanzania, tuwe wazalendo, tusiwe wa mimi, bali tuwe wazalendo, tuweze kuwasaidia wengine ambao at least wanatakiwa kuinuliwa waweze kupiga hatua moja au nyingine. Na pia tusisahau katika mambo yote, tusisahau kumcha Mungu. Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu sisi. Tuwe tunajitolea sana katika kazi za Mungu, tuwe tunasaidia sana miradi ya kazi za Mungu, kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele. Kwa hiyo kuna mambo mengi ametuachia, na sisi kama watu wake wa karibu aliotuacha, ambao tunamshukuru Mungu ametujalia uzima, ametujalia afya njema, tutaendelea kuenzi na kuendelea yale ambayo inatakiwa tuendelee kuyafanya, kama ambavyo unaona tunaendelea na mambo mengi tu ambayo ametuachia.
Kwanza niseme tarehe kamili aliyofariki mzee ni ya kesho tarehe 12, ndio anatimiza mwaka mmoja. Lakini kabla ya kufanya misa hii hapa St. Joseph, tulikuwa tumepanga tukafanyie kule kijijini kwake alikozikiwa. Lakini kutokana na changamoto ya miundombinu ya barabara ambayo nadhani wengi mmesikia kwenye vyombo vya habari, tukashindwa kupeleka misa kule alikozaliwa. Tukaamua kuifanyia hapa St. Joseph. Lakini wakati huo huo na kule kijijini wanafanya misa yao kama tulivyofanya sisi hapa.
Na labda neno kwa kama familia sasa ni lipi hasa kuelekea maadhimisho haya ya mwaka mmoja wa mzee? Karibu.
Neno kama familia, labda niseme tu kwanza niwashukuru watu wote ambao wameshiriki na sisi kwenye maandalizi ya misa hii kwa namna moja au nyingine. Tuwashukuru pia wale ambao wako kule kijijini wanaandaa shughuli kama hii, kwa sababu madhumuni ni yale yale. Lakini tulikuwa tunaomba tu ushirikiano uendelee kuwepo. Tunawashukuru watu ambao wamekuja kutuunga mkono kwenye hii shughuli nzito ya mzee, na kusisitiza kwanza kwamba upendo, mshikamano uendelee kuwepo kati ya marafiki, ndugu na jamaa.
Sasa.
Kama familia, kuna kitu gani ambacho pengine mnataka mkiandae kama kumbukumbu ya mzee, aidha taasisi, NGO?
Hiyo kwa sasa hivi bado hatujapanga, lakini tuko kwenye huo mchakato. Tuliona tumalizie kwanza hii ya anniversary ya mwaka mmoja and then tuanze kufanya mchakato wa kuanzisha hata taasisi kwa hapo baadaye.
Asante.
Mkiwa mnaelekea kwenye misa hii maalum ya shukrani ya familia, labda mnasimamia neno gani katika Biblia? Mnasimamia neno gani katika Biblia katika leo ambayo mmefanya maadhimisho?
Tunasimamia neno la ile kwamba mmevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo wamemaliza, imani ameilinda.